Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mpango wa kuzifanyia matengenezo nyumba za Mjerumani Kikwajuni kutokana na nyumba hizo kutokuwa katika hali nzuri. Akizungumza katika ziara kuzitembelea nyumba hizo huko Kikwajuni, akiwa ameongozana na balozi wa Ujerumani nchini Tanzania, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makaazi, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, alisema kuwa nyumba za Mjerumani Kikwajuni kwa sasa hazipo katika hali nzuri na zinahitaji kufanyiwa matengenezo. Hivyo ujio wa balozi huyo kutaweza kusaidia kuzifanyia matengenezo na kuwa katika hali ya ubora zaidi. Aidha, Mheshimiwa Riziki ameiomba serikali ya Ujerumani kuweza kuwasaidia katika kuzifanyia ukarabati nyumba hizo ambazo zimeonekana kuchakaa sana na kuikosesha haiba nzuri ya mji wetu. Mheshimiwa Riziki alifahamisha kuwa kwa miaka mingi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa na mashirikiano mazuri na serikali ya Ujerumani, na ujio wa balozi huyo unatokana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kujenga mashirikiano pamoja na mataifa mbalimbali katika kuleta maendeleo nchini.
Kwa leo hii tumemwona kwamba balozi ametembelea na tunashukuru kwa sababu kuja yake hapa yote ni kutokana kwamba Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba yeye yuko hapa. Kwa katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwa ushirikiano mzuri ambao anafanya na mataifa mbalimbali. Na lengo la ziara yetu hii hapa ni kuja kumtembeza balozi wa Ujerumani katika kuona nyumba hizi ambazo zilijengwa na serikali ya Ujerumani wakati huo. Ni kwamba nyumba hizi zimejengwa na kama historia ambavyo ipo inaendelea kuwepo kwamba zimejengwa na balozi wa Ujerumani na tunazitumia sisi Wazanzibari. Kwa hiyo ni matunda tunasema yale mapinduzi miongoni mwake ni kama haya kwamba yale mashirikiano mazuri ambayo yalikuwepo tokea wakati huo yapelekea kuwa na nyumba hizi ambazo zimejengwa na Wajerumani. Sasa nyumba kama hivyo zinaonekana hali yake ishakuwa ya siku nyingi zimechoka. Kwa hiyo kuja kwake maana kaja kutaka kuona na namna kama labda serikali ya Ujerumani itawezaje kusaidiana na serikali ya Zanzibar katika kuona tunaweza kuzifanyia yani kufanya matengenezo ya nyumba hizi. Ingawa kwamba hajasema kwamba tuwe na ile guarantee ya 100%, lakini ameomba tupeleke yani andiko letu dogo la kuonesha labda yale mahitaji na mambo mengine yalivyo, na sisi hilo tayari kwa sababu maandiko hayo yapo tutawasilisha kwa yule msaidizi wake ambaye yupo naye ili aweze kuyapata, na kesho kabla hajaondoka aweze kuondoka na hiyo document. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wanaweza kuzungumza wakaangalia wakaona namna gani ambavyo serikali ya Ujerumani kwa kuendelea kulinda ile historia ambayo ipo kati ya Zanzibar na Ujerumani wataweza kuona kwamba wanasaidia serikali ya Zanzibar ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuona kwamba nyumba hizi zinapata kufanywa marekebisho, kwa sababu ni miaka mingi na kweli nyumba hizi kwamba kuna kila sababu na kila haja ya kuona kwamba nazo zinafanyiwa matengenezo. Hali ya uchumi tunaifahamu sisi wenyewe, lakini wanaoishi katika nyumba hizi tunafahamu kwamba ni wakazi wa Zanzibar, ni wananchi wetu, hali zao za kiuchumi tunazifahamu sote. Kwa hiyo nia yetu, madhumuni yetu na matarajio yetu ni kuona kwamba tunashirikiana na wenzetu hawa kuona kwamba nyumba hizi nazo zinapata kufanyiwa matengenezo na kukaa katika hali ya imara zaidi na ubora zaidi. Hayo ndio matarajio yetu makubwa. Nashukuru sana.
Naye balozi wa Ujerumani nchini Tanzania Bibi Regine Hessa amepongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano wanaoonyesha baina yao na kusema kuwa pamoja na uchakavu wa nyumba hizo amefarijika kuona bado zinatumika na wataangalia namna watakavyoweza kushirikiana katika ukarabati huo. Alifahamisha kuwa takriban miaka 50 sasa tokea serikali ya Ujerumani kuzijenga nyumba hizo na kuona bado zinatumika, ingawa kwa sasa zinaonekana kutokuwa katika hali nzuri na zinahitaji matengenezo. Hivyo atalichukua ombi lao na kuzifanyia ukarabati nyumba hizo na kulifikisha sehemu husika.
My name is Regine Hess, Balozi wa Ujerumani. I came here today to look at the flats which were built by the German Democratic Republic some 50 years ago. That country doesn't really exist anymore, was united with West Germany 30 years ago, but the history is there. Germany and Zanzibar are re-establishing the ties in development cooperation, but we're looking at our cultural cooperation as well and at all our history. So this is part of it. I need to understand the state these flats are in, and I understand that the government of Zanzibar would like my government to help refurbishing these flats. I will receive a concept note, and then we have to see whether we find an investor or not. It would be fantastic to help preserving this German legacy in Zanzibar, but it's a difficult road.
Mkurugenzi Shirika la Nyumba la Zanzibar Mwanaisha Ali Said alifahamisha kuwa ziara hiyo ni moja kati ya mikakati ya shirika katika kuzifanyia ukarabati nyumba zake zote zikiwemo nyumba za Mjerumani Kikwajuni.
Aidha, Mkurugenzi Mwanaisha alifahamisha kuwa kwa upande wa nyumba za Kikwajuni kuna jumla ya nyumba 150 na block 14, ambapo nyumba 92 ni za watu binafsi ambao walipewa fidia na nyumba 58 zinamilikiwa na Shirika la Nyumba la Zanzibar, ambapo katika ukarabati huo utahusisha nyumba zote na hazitobaguliwa.
Shirika lina mpango wa miaka 5 wa ukarabati. Ziara ya leo ni sehemu ya mikakati ya shirika katika ukarabati nyumba zake zikiwemo hizi za kwa Mjeru. Kwa hiyo tulipeleka proposal Wizara ya Fedha kuomba msaada wa kutengenezewa kwa serikali ya Ujerumani. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani nchini Tanzania amekuja kukagua na kuona vipi atatusaidia katika ukarabati, kwa sababu sisi tuna mikakati ya aina mbili katika kukarabati nyumba hizi za serikali, aidha kwa kutumia fedha zetu binafsi au za wafadhili. Nyumba jumla ziko 150 chini ya mabloki 14. Na tutakafanyia ukarabati nyumba zote, japokuwa kuna nyumba nyingine za watu binafsi, lakini tutakaa na watu binafsi na huyo mfadhili au njia yoyote tutakaona, lazima tushirikiane, au yeye mwenyewe yoyote atakayekuja kutusaidia katika kukarabati, ikiwa mwenyewe serikali ya Ujerumani au akituletea utaratibu mwingine wote, lazima watu binafsi wanaomiliki nyumba zao hapo watashirikishwa katika kufanyia ukarabati nyumba hizi. Asante.
Akiwatoa hofu wakazi na wamiliki wa nyumba hizo, mkuu wa wilaya mjini Rashid Ismail Msaraka alisema kuwa nia ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuimarisha na kuboresha mazingira mazuri ya wananchi wake, hivyo ukarabati huo hautohusisha kuondoshwa au kuhamishwa kwa wakazi wa nyumba hizo.
Serikali imefungua mikono yake kwa wawekezaji wengine wowote wenye uwezo wa kuja kuingia masharti na serikali ili tupate miji mipya. Kwa mfano kama hapa tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Waziri, tungepata mwekezaji akawekeza nyumba moja yenye takriban nyumba 92, tukaweza kucompensate wakazi 92 wenye nyumba binafsi, manake hii project itabaki kwa yeye mwekezaji pamoja na shirika la nyumba. Hapa wananchi wameona tumekuja na wazungu wa Jerumani na nani na nani, wanaona pirika pirika ma TV nini, wasishtuke. Ni kwamba nia ya serikali ni kuimarisha na kuboresha mazingira ya maisha ya watu. Kwa hivyo hapa hataondoshwa mtu, hatafukuzwa mtu, hatanyang'anywa mtu nyumba yake.
Ziara Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo Makaazi akiongozana na Balozi wa Ujerumani nchini Tanzania pamoja na mkuu wa wilaya ina lengo la kuangalia namna serikali ya Ujerumani itakavyoweza kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuzifanyia ukarabati wa nyumba za Mjerumani Kikwajuni ambazo kwa sasa zinaonekana kuwa hazipo katika hali nzuri. Sabiha Kesi, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makaazi, Zanzibar.